Kuchukua muda mwingi hapa, lakini ningetamani tuelekee moja kwa moja kwenye maombi ya deliverance. Kitabu cha Wafalme, nadhani katika ile habari ya Sulemani na wale wanawake wawili, kuona jinsi ambavyo unaweza kubadilishiwa ukapewa mtoto ambao si wa kwako. Lakini yule mwanamke alimtazama yule mtoto sana. Na sisi tumekuwa tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, sio ya level yetu. Haleluya. Kuna vitu, kuna tabia, kuna hali fulani unatembea si ya kwako, lakini iko nguvu inakuvuta, inakukariji uendelee kuishi hapo hapo. Leo Bwana anakwenda kukuondolea huyo mtoto mfu, hayo maisha mafu, yawe ni uchumi, iwe ni afya, iwe ni ndoa, chochote ambacho sicho cha Kristo kinakwenda kupanguliwa mbali na uso wa Bwana. Sema amina glory. Haleluya. Wana wa Israeli walipofika mahali walipotenda dhambi, walipofanya makosa, wakafika mahali wakarudi kwa Musa, wakamwambia Musa, tumefanya makosa, lakini utuombee kwa Bwana. Unajua ni kitu gani? Toka jana alasiri nilipokuwa nimekaa ofisini, kazi ilipokuwa imeisha, Roho Mtakatifu aliniambia, Susan, angalia msalaba. Aliniambia nataka uanze kuiangalia msalaba, itazame msalaba. Ni neno ambalo lilikuwa linalia kwa sababu wokovu au asili yetu ya wokovu ni katika msalaba ule. Imani yetu asili yake imetokana na msalaba. Haleluya. Hebu wakati huu tunapotaka kwenda kuingia kwenye deliverance tupitie maneno haraka haraka. Naomba angalia kitabu kile Hesabu 21:4 mpaka 9, haraka haraka tunakwenda kuingia kwenye maombi.
Na kitabu cha watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njaa.
Kwa sababu ya mizunguko, kwa sababu ya uchovu mkubwa, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya mambo mengi, drama nyingi zinazoendelea kwenye injili, kwenye wokovu, kwenye ndoa, kwa watoto, unaweza ukafa moyo. Sema amina glory. Wana wa Israeli walifika mahali wakafa moyo kwa sababu ya safari ndefu na mzunguko mkubwa katika ule mlima wa Horebu. Wakafika mahali wakafa moyo. Aha.
Watu wakamnung'unikia Mungu pamoja na Musa,
Watu wakaanza kumnung'unikia Mungu. Na leo majority mingi ya watu kanisani wamebeba manunguniko. Hawaombi bali wananungunika. Sema amina glory. Lakini umefika wakati lazima tuangalie msalaba. Umefika wakati lazima tuone msalaba. Tumwangalie Kristo pale msalabani. Yeye alimaliza yote. Ya kwamba umefika wakati Bwana anakwenda sasa kuinua mioyo iliyovunjika, mioyo iliyokata tamaa. Watu wamezofika, watu wameumia, wamebaki wananung'unika, lakini umefika wakati Bwana amemuinua nyoka wa shaba. Haleluya. Twende haraka haraka, mtoto wa Mungu, tuingie kwenye maombi.
wakasema, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri?
Wakasema, wakati mwingine unasema ni kwa nini hata niliokoka? Ni kwa nini hata nimekuwa Mkristo? Ni kwa nini nimezaliwa na familia hii? Ni kwa nini ninaishi katika nchi hii? Ni kwa sababu umevunjika moyo. Ni kwa sababu moyo wako umeinama. Huoni tumaini, lakini tumaini liko pale msalabani.
Maana hapana chakula
Anasema kwa sababu hapa hapana chakula
wala hapana maji,
wala hapana maji,
na roho zetu zinakinai chakula hiki.
na roho zetu zimekinai aina moja ya chakula unayotupatia Musa.
Bwana akatuma nyoka
Bwana akatuma nyoka
za moto kati ya watu, wakawauma, na watu wengi wakafa.
za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Maana wana wapendao na Baba huwarudi na kuwaonya. Sema amina glory. Pale Baba anapoona tumeiacha njia, makanisa yamegawanyika, yametawanyika, hakuna ushirika wa Roho Mtakatifu. Kama mtumishi wa Mungu Praying God alivyosema, anatamani kuona mwili wa Kristo unajengeka pamoja, kwa sababu sisi sote tu viungo katika mwili wa Kristo. Bwana amefika mahali ameona iko njia ya kuwarejesha watu hawa katika ushirika wa Roho Mtakatifu, wadumu katika lile kusudi la Mungu. Dini ni mpango wa wanadamu, madhehebu ni mpango wa wanadamu, mpango wa Mungu ni wokovu. Wote tufikirie toba. Sema amina glory. Endelea.
Mtoto wa Mungu.
Watu wakamwendea Musa wakasema,
Watu wakamkimbilia Musa wakamwambia,
tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu.
Afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa. Lazima ufunue moyo wako leo, umweleze Bwana madhaifu na yale yote ambaye yanakuzuia usiuone ukuu wa Mungu. Akasema, Bwana, tumefanya dhambi sisi Musa, wewe umesimama kama kuhani, umesimama kama nabii, tumefanya dhambi, tumetenda dhambi kwa kunung'unika. Maana Biblia inasema lazima tutubu kwa kinywa na kwa moyo uamini, ndipo tapata haki. Dhambi ndio imezuia maisha yetu. Yamkini ni magonjwa, yamkini ni adha na mateso na dhiki, lakini shida kubwa ni dhambi ambaye imezuia uso wa Mungu. Umetuzuia tusimuone Mungu ambaye amesimama na kutuita katikati ya maisha yetu. Sema amina, glory. Endelea mtoto wa Mungu mpaka 9.
Utuombee kwa Bwana, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu.
Musa akarudi akaombea watu. Leo wako watumishi wa Mungu mahali hapa kwa ajili yako. Sema amina, glory. Maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukuombea wewe, maana Bwana huangalia wao ili aweze kuachilia kitu kwa ajili yako. Mwana wa uzima, tumia hii nafasi vizuri. Hii ni fursa, hii ni fursa ambayo Bwana ametupatia. Yamkini umekufa kiroho, yamkini umedumaa kiroho, umebadilisha madhehebu, umebadilisha majengo, lakini hujakutana na Mungu. Hebu tamani wewe binafsi kukutana na Mungu. Angalia msalaba, angalia asili ya msalaba. Sema amina, glory. Endelea mtoto wa Mungu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu wetu ni wa rehema, akamjibu Musa
jifanyie nyoka wa shaba,
akamwambia, kama kuna wale nyoka wa moto, sasa jifanyie nyoka wa shaba,
ukaiweke juu ya mti,
akatundikwa juu ya mti,
na itakuwa kila aliyeumwa
na atakuwa kila aliyeumwa
aitazamapo ataishi.
Akimtazama Kristo, nyoka wa shaba. Kwa kipindi kile waliangalia nyoka wa shaba, leo yuko Kristo. Kila tunapomtazama Kristo tunapata kuishwa upya, tunapokea uhai upya. Haleluya! Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3:14 na 15.